Shalom, shalom. Yesu Kristo ni tumaini la uzima wa milele. Napenda kushare na wewe neno la weekend, tarehe 1 Ijumaa, tarehe 2 Jumamosi, tarehe 3 Jumapili. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, maandiko yanasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari. Ndugu yangu unaangalia video hii, napenda neno hili likawe faraja kwako weekend nzima, liwe matumaini kwako. Inawezekana kuna mahali umelemewa, unajisikia kuchoka kutokana na nyakati mbalimbali unazopitia kiuchumi, kiafya, kwenye familia, na moyo wako pengine unasikia kuinama, pengine unafikiri wapi pa kukimbilia uoni, pengine tumaini lako ilikuwa kwa mwenzi wako au kwa watoto au kwa wazazi, lakini kuna namna ambavyo wamechoka na hawana namna ya kukusaidia, au kuna namna ambavyo wamebadilika. Napenda nikwambie kama Daudi alivyosema wakati amepita kwenye nyakati ngumu, watoto wake wameuana, jamii nzima inamcheka kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, alijifariji akisema, Mungu kwangu mimi ni kimbilio na nguvu, msaada wangu utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na mimi napenda nikutie moyo ya kwamba uko msaada wa Mungu kwa ajili yako. Unapokuwa katikati ya nyakati ngumu za kuteseka, unapokuwa katikati ya nyakati ngumu za maumivu, za kuumizwa, za kusalitiwa, za kupungukiwa, za kuugua na kushindwa na huzuni, Mungu kwako ni kimbilio. Jifunze kukimbilia miguuni pake. Jifunze kukimbilia madhabahuni pake. Jifunze kumtumainia na kumtegemea yeye. Yeye ameahidi hata kuacha wala hata kupungukia. Ni kiu yangu maneno haya yawe faraja kwako. Ni kiu yangu maneno haya yakutoe mahali ulipokaa, ulipozimia moyo, mahali ulipochokea, na yakawe faraja, tumaini na nguvu kwako. Rafiki yangu na ndugu yangu katika Kristo Yesu, chukua maneno haya ya kiri weekend nzima, leo Ijumaa, kiri Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu, ni msaada wangu wakati wa mateso. Jumamosi, kiri asubuhi, mchana, jioni. Tafakari hayo maneno, sema Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu, ndiye msaada wangu katikati ya haya mateso. Jumapili, asubuhi, mchana na jioni, kiri Mungu kwangu ni kimbilio na nguvu, msaada tele wakati wa mateso. Na Jumatatu tuungane pamoja, Mungu atatupa mafunuo, tuombe kwa ajili ya uchumi wa watu. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea uchumi wa watu. Sana sana tutabase kwenye kuombea biashara, na tutaomba pia Mungu akumbuke sadaka watu walizomtolea. Na wewe nakusihi pia ungane nasi kwenye maombi haya, lakini ungana nasi katika huduma hii. Tunatamani kuwafikia watu wengi, lakini kwa kipindi cha wiki inayoisha leo nimepata changamoto kidogo za uwezeshaji. Na kuomba wewe ambao unafuatilia kipindi hichi, wewe ambao unapendezwa na huduma hii, wewe ambao unaguswa kwa namna yote na huduma hii, tafadhali sana jitahidi utuwezeshe kwa kadiri ambavyo Mungu anakugusa. Kuendesha huduma kwa ujumla inahitaji fedha. Biblia inasema kwenye Warumi mlango wa 10 mstari wa 15, tena wahubirije wasipopelekwa? Yaani haiwezekani mimi kukuhubiria ama kuhubiria watu wengine ama kuwaombea watu wengine pasipo kuwezeshwa. Tafadhali sana naomba Roho wa Mungu akuguse, uone umuhimu wa kutuwezesha katika huduma hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baadhi ya watu ambao wamekuwa faraja kubwa sana kwa kutusupport, kwa hitaji wadau wengi zaidi watakaojitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya huduma kwa furaha na kwa imani ya kwamba hatuwezi kwenda kukwamia mahali. Tuna program pia ya kufanya huduma kwenye kipindi cha redio. Nahitaji wawezeshaji. Ukiwa mmoja wapo wa kutuwezesha, Mungu atakubariki kwa kadiri watu wanavyohudumiwa na huduma hii. Tafadhali sana usiache, usimzimishe Roho wa Mungu kama unasikia msukumo moyoni mwako wa kutumika pamoja nasi kwa sadaka zako. Tumejaribu kuweka utaratibu mzuri wa kupokea fedha na mpaka sasa tumeconfirm namba moja peke yake ambayo itakuwa inapokea fedha, na hii ni namba ya lipa pesa. Namba yenyewe ni 55 86 46 9, Vodacom lipa pesa 55 86 46 9. Jina litakuja KKKT Usharika wa Engare Nairobi. Kwa hiyo ukienda kwenye menu yako utabonyeza pale, utaenda 150 nyota 00 rel, utaenda namba 4. Namba 4 inasema lipa kwa M-Pesa. Utaenda pale utaingiza hiyo namba na utaweza kutuma sadaka yako. Lakini namba nyingine ni namba yangu binafsi ambayo ni 0769 23 99 33. Hii namba ni kwa ajili ya kushare program za maombi na kushare mahitaji mbalimbali, na Mungu atakupungukia. Tunaendelea kumsihi Mungu atupe siku maalum ya kuombea partners, wabeba maono haya. Kwa hiyo kila mtu anayetuma sadaka hata kama ni shilingi 1000 tutamhesabu kama mwanafamilia wa huduma hii, na tutakuwa na siku maalum ambapo natazamia tutaombea watu wote kwa majina yao. Kwa sababu ukifanikiwa wewe ndio na sisi tunaweza kufanikiwa kuendesha huduma hii. Kwa hiyo tutabidi tuombe kwa mzigo kwa ajili ya kila mtu anayegusa huduma hii kwa namna yoyote. Tunaelekea utaratibu na tutatangaza rasmi siku ile ambayo Mungu atatupa, ambayo itakuwa ni siku maalum ya kuwaombea tu wale watu wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya kuwezesha huduma hii. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akupiganie. Mungu akuinue. Mungu akupe amani. Mungu akupe furaha. Mungu akupe matumaini katikati ya mazingira ambayo hauna matumaini. Mungu kwako ni kimbilio na nguvu, ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo usiogope. Inapotokea vita usiogope. Inapotokea changamoto usiogope. Inapotokea upinzani wa namna yoyote usiogope. Mungu atakusaidia. Asubuhi na mapema Mungu atakusaidia. Muamini tu, mtumaini yeye peke yake. Hajawahi kushindwa, hata akaa ashindwe. Hajawahi kumtupa mtu na wewe hata kutupa. Ni mchungaji Tumaini Tarimo. Mungu akubariki na Mungu akutunze maisha yako yote.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. Well, we fell apart just in time. You say at least it was worth the try.